Karibu sana ndugu katika kipindi hiki. Leo nitaenda kuwaeleza kitu cha msingi sana kwa wale wanaohitaji kujua vitu vingi kuhusu maswali, namna ya kutafuta maswali mtandaoni. Kuna application mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend sana hivi karibuni. Application ambazo ukiingiza kila kitu ambacho utakuwa unauliza unakuwa na uwezo wa kujibiwa na hizo application. Je, ni application gani ambayo unaweza kuingiza swali lako na likasolviwa kama lilivyo, iwe mathematics, iwe yani somo lolote lile inaweza kujibu na unakuwa na uwezo wa kuuliza swali lolote, current issue, namna ya kuomba mkopo, namna ya kufanya application, uhakiki wa vyeti na vitu vingine kadha wa kadha. Hii application inaweza kusaidia kuuliza maswali anything, can you ask anything. Maanake hii application ni nzuri sana. Bila kupoteza muda, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kucomment, ukalike, ukashare na watu wengine kuweza kupata information tofauti tofauti. Bila kwenda mbali zaidi, kuna app ambayo inaitwa Ubot All Chat. Ubot All Chat. Hii ni application ambayo imekuwa imetrend sana mtandaoni, ina uwezo wa kujibu swali lolote lile ambalo unaweza kuiuliza na ikakujibu, iwe assignment umepewa assignment, individual assignment na mwalimu au kwa mwanafunzi anataka kujua swali lolote lile, ukiaski au ukiandika hilo swali lolote lile unajibiwa na ukapewa na unapewa pointi pamoja na mifano yake concrete. Twende pamoja. Kitu cha kwanza ambacho unakifanya, unaingia kwenye Play Store. Hakikisha unawasha data, alafu unaingia kwenye Play Store kwa ajili ya kuidownload hiyo app. Unaandika Ubot. Ubot. Ubot ni jina la hiyo app. Ukiandika Ubot tu zitakuja nyingi nyingi, lakini sisi tunaangalia Ubot moja tu, tunaangalia moja, Ubot moja, Ubot ambao tunaiangalia sisi ni moja tu, Ubot All Chat. Tunaweza kuongezea Ubot all Chat, Ubot all Chat. Sorry, mtandao hapa niko pabaya, mtandao samani. Ukiandika Ubot all Chat zitakuja nyingi nyingi, zitakuja nyingi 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 sana ambazo utakuwa unaziona hapa. Kwa hiyo tumeandika Ubot all Chat ni jina la application au app ambayo imekuwa imetrend sana mtandaoni, inaweza kujibu maswali yote ambayo unakuwa na uwezo wa kuiuliza. Application yenyewe tunayozungumzia ni hii hapa. Hii hapa inaitwa Chat O, maana let me ask anything. Kitu chochote ambacho unakuwa na uwezo wa kuuliza. Ukiandika kazi yako yote, ukiandika assignment hapa inajibiwa vizuri na inawekewa mifano ya kutosha. Ukiandika individual assignment inafanywa kama ilivyo na kuwekewa mifano ya kutosha. Kikubwa tu ni wewe mwenyewe utakavyokuwa una direct. Hii application imeandikwa in purchase, it means kwamba inaweza ni ya kulipia, unaweza kulipia kwa mwaka au unakuwa unalipia kwa namna ya kuview video, una view video zao ndani ya sekunde 30 wanakuongezea muda. Ukiview video ya sekunde 15 au 30 wanakuongezea SMS 5. SMS 5 kwa maana ya kwamba wanakuongezea uwezo wa kuuliza maswali mara 5. Ukiview tena inakuwa mara 10, maana yake una uwezo wa kuuliza maswali zaidi ya mara 10. Kwa hiyo ni application ambayo ni simple kabisa na uwezo unakuwa na uwezo wa kuiaccess kwa kila mtu ambaye ana kipato kidogo, hana uwezo wa kulipa hiyo 100,000 sio ngapi kwa mwaka. Ni simple kabisa. Kwa hiyo tuende moja kwa moja. Mimi hapa inaniambia ku open kwa sababu tayari ipo kwenye simu yangu, kwenye application hii. Application ipo kwenye simu yangu. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza na hii application haipo kwenye simu yako, utakachokifanya unafanya installation. Installation kwa maana ya kwamba una install hii app kwenye simu yako. Baada ya kuinstall, kwangu mimi hapa ni kuopen tu kwa sababu nishaga install tayari. Ninachokifanya nakuja kwenye simu yangu kuangalia sehemu ambapo nimesha install. Hii app ukiangalia ni hii hapa nimesha install. Kwa hiyo ninachokifanya naifungua. Kuifungua hii app, ukifungua hivi, ukipiga hivi kuifungua, itafungua kwa namna hii.
Hii hapa, welcome to Ubot. This action may contain AdSense, remove the AdSense if you find answer. Kwa ni kitu hii application inakuwa nafanya hapa, ipo inafunguka. Kwa hiyo subiri ifunguke. Baada ya kufunguka hii video play hii, hii video inayo play hapa ni application inakuwa nafanya kuiskip. Unaacha kwanza hii video ikishaisha, unaiskip. Ikishaisha maana yake anakuwa na uwezo wa kutumia hii application bure baada ya video hii kuiskip. Unaona hii video imeisha hivyo kama unavyoona. Kwa hiyo nina uwezo nikipiga hapa kwenye X kucancel hivi ndio inafunguka kwa namna hii. Hii ni application. Kwa hii application kuna sehemu ya kulipa. Ni kulipia mara moja shilingi 7,000, unalipia mara moja. Ukishalipia mara moja tu basi hautalipia tena, unakuwa unatumia bure, daily bure. Popote pale unakuwa unatumia bure, hautakuwa unalipa tena, hautakuwa una view video, maana unatumia bure. Lakini kwa wewe ambaye hautakuwa na uwezo wa kulipa hiyo 7,000, unaweza kucontinue free trial. Hapo umeandikwa plus 5 free message by watching video AdSense. Maana yake hapa hii ni free trial, maana yake unajaribu mara tano, SMS ulizopewa ni tano, kwa maana kwamba una uwezo wa kuuliza maswali mara tano. Ikisha hiyo mara tano unakuja kuwatch video tena, nakuletea video una watch, ukisha watch hiyo video unakuongezea tena SMS zingine tano. Kwa unakuwa na hivyo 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 hivyo. Lakini ukilipia 7,000 inakuwa tayari umeshamaliza. Unachokifanya wewe sasa, tunakuja kwenye free trial hapa. Ukija kwenye free trial na kuandikia hivi, kwa this action may contain AdSense, remove the AdSense if you find it anything. Kwa
How much do you usually spend purchasing products online per month?
A few hundred dollars.
hapa tupo tuna watch video.
And how much do you spend every month? A few dollars is enough.
Hii video tunayo watch hapa ni kwa ajili ya kuremove ile
What? How can it be only a few dollars?
Because I use Alibaba.com, a leading wholesale purchasing platform.
SMS ambacho tumeweka na watch video, uwe na uwezo wa kuwasikia.
Most of the products are sold directly from the factory at wholesale prices. You purchase goods at cost-effective prices.
Kwa hapo na watch video hii kwa pale
Where can I download this app?
Click the link below to download.
4
Download the Alibaba.com app.
Download the Alibaba.com app.
1. Kwa hiyo ikishaisha hivyo basi napiga X hapo kurudi. Kwa nikishapiga X hapo kurudi, napiga na cancel hapa. Kisha cancel hapa ndio inakuja yenyewe sasa. Baada ya cancel hiyo video inakuja kwa namna hii. Hapa sasa kwenye namna hii unavyoona hapa nilikuwa najaribu kuuliza mimi maswali mbalimbali na hii application baada ya kuona na trend sana mtandaoni, nikaona sio jambo jema na watu wengine wakaifahamu hii application. Kwa hiyo nikija kwenye new chat hapa nakuwa na chat nao na nauliza maswali na nakuwa na uwezo wa kuuliza maswali yote yale. Hapa inaniambia kwamba you have 6 free message left, kwamba na uwezo wa kuuliza maswali zaidi ya mara tano na mara tano, mara sita, mara sita ndio unakuja kuwatch tena video na ongezea tena muda mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kuuliza maswali swali lolote lile. Naweza kuuliza labda niseme labda kwa swali la geography kwamba laws involved in land use planning in Tanzania. Kwa hili ni swali ambalo nimeuliza mwenyewe, laws involved in land planning. Naweza kuilimit kwamba nitajie law labda niseme five laws involved in land use planning in Tanzania, na napiga hapa kwenye kusendi hapa hivi pembeni. Nikipiga hivyo utaona hapa kwa pembeni kama kuna vidoti vitatu vinadunda dunda hapa kwa pembeni hapa, vidoti vitatu vinadunda dunda hapa. Maana yake hapa yupo anafanya typing, Ubot is typing, unasubiri anakujibu swali lako ulilouliza. Ubot is typing, subiri, unasubiri hadi ni muda mfupi tu anakujibu, anajibu. Kwa hiyo mimi tupo tunasubiri, tuendelee kusubiri tuone anachokijibu. Baada utaona inafunguka, subiri tu hivyo hivyo. Subiri. Utaona Kwamba umesema 5 laws involved in land use planning in Tanzania, anakwambia the Land Act ya mwaka 1999, kuna the Physical Planning Act ya mwaka 1995, kuna the environmental, kuna hii hapa, kuna hii hapa, zipo tano kama nilivyouliza, na hizi mifano na hizi pointi zimeelezwa with concrete example. Kwa ni kitu ambacho ni application ambayo ni simple kabisa kwa msomi kama wewe mwanachuo au kwa mwalimu ambaye unakuwa unahitaji kujua maswali mengi au wanafunzi wako wanakuuliza ni swali, na ni application nzuri sana. Baada ya kumaliza hivyo, umeshamaliza, umepata swali ndo hili, umepata pointi ndo hizi, sorry, umepata pointi ndo hizi. Unachokifanya unaweza kuja hapa pembeni huku vidoti vitatu kwa pembeni, inakuuliza, inakwambia save as PDF. Unaweza kusave as PDF, unaingia kwenye PDF una save, au unaweza kucopy, unaweza kuja kucopy na icopy yote hii hapa, unaenda kuipaste kwenye WPS na ukajifanya kazi yako ya assignment vizuri kabisa na ukascore marks zote. Nadhani hapa tumeelewana. Pia kitu kingine, yani chochote ambacho tunakuwa unauliza hapa, chochote utakachouliza kwenye hii application utakuwa na uwezo wa kujibiwa kama wewe ulivyotaka kujibiwa, na itakujibu hii app kwa kufata mwongozo wa wewe unachokitaji. Nadhani tumeelewana. Asante sana kwa kufuatilia video hii, lakini pia usahau kusubscribe. Kama umependezeshwa pia na hii video imekupendezesha, unaweza kulike ukacomment pia kwamba kitu fulani niongeze, kitu gani nipunguze. Asante sana, Mungu awabariki, nawapenda sana wote wanaofuatilia video hii. Asante sana.